Mpaka sasa dili linakaribia kutiki na hii ni transfer form kutoka kwa klabu ya Pyramid ambapo kutakuwa na makubaliano mazuri kwa sababu ni lazima waweze kushare ile asilimia 50 kwa 50. Yaani klabu ya Pyramid imeweza kumruhusu Fiston Mayele ambaye yupo kwenye klabu hiyo zaidi ya miaka 2.5 sasa katika ile transfer ambapo wameweza kumuomba kabisa Fiston Mayele aweze kwenda kwenye klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Simba ilikuwa na uhitaji kabla ya timu ya Pyramid kuweza kukubali ombi lao kuweza kumchukua mchezaji wao Fiston Mayele mradi kuja kwenye klabu ya Simba kwa mkopo. Sasa kama ni mshahara wa milioni 10, basi inabidi klabu ya Simba iweze kulipa milioni 5 na huku klabu ya Pyramid iweze kulipa pia milioni 5. Lakini kwa mujibu kabisa wa zile tetesi ni kwamba Fiston Mayele alikuwa analipwa kwa mwezi shilingi milioni 24. Unajua kwenye klabu ya Yanga alikuwa analipwa shilingi milioni 17. Kwa hiyo milioni 7 nzima zimeweza kuongezwa kwenye klabu ya Pyramid kwa mwezi, yani hapo ukiachilia mbali yale marupurupu ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa upande fulani inabidi kwamba milioni 12 yaweze kutoa klabu ya Simba, lakini pia na milioni 12 iweze kutoa klabu ya Pyramid. Of course ni kwamba sio kwamba labda watanufaika naye sana, lakini kwa nafasi yake atakapokuja kwenye klabu ya Simba anaweza akachangia sana, yani kama alivyokuwa kwa Jean Baleke alivyokuja kwenye klabu ya Simba alichangia kwa uwezo wake, lakini haikuwa ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo itakuwa ni kama kwa Fiston Mayele ni kwamba kwa sasa hivi ni mali ya Pyramid, lakini atakuja kwenye klabu ya Simba kutoka kwake na kuja katika nafasi ya kutumikia klabu ya Simba kwa mkopo. E bwana, cha msingi tu ni tukutane kwenye comment za hapa na pale kuhusiana na Fiston Mayele na ujio wake. Je, unahisi anaweza akachangia kitu ama pia yanaweza akawa ni yale yale tu kwenye upande wa klabu ya Simba? Basi tukutane kwenye comment za hapa na pale. Always hii ni Hatuboi Media na mimi ni King Misha Salman Talent all the way from Hatuboi Media once again.